Kwa mamlaka aliyopewa na kamati ya Miss Tanzania, napenda kumtangaza mshiriki mwenye namba kama imefutika hiyo. Miss Higher Learning 2021 anaitwa Utaigo.
Wasiwasi umekuwepo katikati ya safari kidogo, lakini ile unajirudisha katika hali ya kawaida na kujikumbusha kwamba you are the one. Confidence ni ya kwako, kila kitu ni cha kwako, kila unachojaribu kufanya kifanye tu kwa namna yako, and kama watu hawatakikubali basi hiyo haikupangwa, lakini kama wamekikubali then that's it. Kwa mimi nilikuwa tunakaa mimi kama mwenyewe and I was just being myself, yeah, and nashukuru Mungu majaji wameyaona.
Na nini sasa matarajio yako baadaye baada ya kutangazwa kwamba wewe ndio umeibuka kidedea?
Matarajio, mimi nina mipango mengi sana na hii platform. Natumaini tutashirikiana vizuri kufanya mambo mengi, lakini cha muhimu sana sana ni kwenye project. Nimesema nataka nifanye sana project, sitaki kukumbuka kwa urembo sana, but kwa mafanikio ambayo nimeweza kuyafanya kwa kutumia jukwaa la urembo. Yeah.
Siri ya ushindi ni nini?
Siri ya ushindi ni kuwa wewe mwenyewe ulivyo. Just be yourself, afu kuna kitu kinaitwa nidhamu. Kuwa na nidhamu kwa kila unachokifanya. Yeah, just respect what you're doing and hata Mungu pia ataona your yes, ataona your potential. Maneno yanakuwepo muda mwingi kwenye tasnia mbalimbali, maneno yapo, lakini binafsi sijawahi kukutana na hiki kitu katika jani yangu yote, katika safari yangu yote ya urembo sijawahi kukutana na vitu kama rushwa ya ngono au kadha wa kadha. Majaji huwa wanajitahidi sana kuwa fair, waandaaji pia wanakuwa fair, matrons tunaopewa, everything is just iko kwenye planned form and sidhani kama hivyo vitu honestly vipo. Hiyo ilikuwa labda kipindi cha nyuma. This time around BASATA imekuwa ikitoa mchango na contribution yake kwenye kuhakikisha kwamba kila mwanamke anapata haki zake. So sidhani kama hayo mambo yapo honestly. Nilishasema nimededicate this time kufanya miradi ambayo tayari nilitaka iguse jamii. Kwa mimi muda wangu sasa hizi ndo nitakuwa sasa nafanya ile kazi ambayo nimejituma kuifanya. Yes. Unatarajia labda kupata taji leo siku ya leo, kwa sababu mtanange nadhani umekuwa ni mgumu sana. Mtanange ulikuwa mgumu sana. Kuna kipindi nilitaka kukata tamaa, but yani ile unasema no, sijaja hivi vyote ili nikate tamaa, ngoja niendelee. Unaendelea, mtanange ulikuwa ni mkali. Siku ya leo nimefika, wasiwasi umekuwepo, lakini nikasema no, just be yourself. Yani kila muda nilikuwa najikumbusha kwamba just be you. Ukiona mtu amepose hivi like you want to do the best, unataka pose zaidi yake ili watu wakuone zaidi, lakini no, just be you. Najikumbusha kwamba just be you, and I'm really glad kwamba majaji wameona right through me and wameamua kunichagua. I'm so glad.
Na support ya wazazi kwa hiki ambacho unakifanya.
Support ya wazazi honestly ni kubwa sana. Yani mimi mzazi wangu hata just like two words like you are a winner kwangu it's very very impactful to me. Kwa mimi support ya wazazi, support si hata kama sio ya mzazi, I appreciate every support I get. Yeah.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama.
Watanzania, asanteni sana kwa kuniamini. Kwa wote walikuwa wanafuatilia haya mashindano, asanteni sana kwa kuniamini. Mimi nachosema tuzidi kushirikiana katika mambo mengi. Mtu mmoja hata kama ana wadhifa gani hawezi akafanya kazi peke yake. Lazima tuwe na ushirikiano wote kwa pamoja ili kusudi tufikie lengo moja la kuikuza jamii yetu.
Kwa mamlaka aliyopewa na kamati ya Miss Tanzania, napenda kumtangaza mshiriki mwenye namba kama imefutika hiyo. Miss Higher Learning 2021 anaitwa Utaigo.
Naam, niambie kaka.